Yo, huyu hapa bingwa wa album amerudi tena bwana, sio mwingine tunamzungumzia msanii Harmonize ambaye kwa sasa amekaa kimya muda mrefu kidogo, kama miezi miwili tokea achie wimbo wake wa mwisho, lakini sasa hivi kumbe bwana alikuwa yupo jikoni anateremsha na kupikapika vitu, sio tu vyakula mtazamaji, bali tunamaanisha alikuwa yupo studio na rekodi vitu. Sasa hivi amekuja tena na album yake nyingine. Huyu mwamba huwa hachoki kutengeza album. Yaani album unajua ina nyimbo karibia 20, lakini yeye kila kukicha anawaza tu album. Pengine kwake anaona album ni bora zaidi kuliko kutoa wimbo mmoja mmoja. Na pia unajua msanii mkubwa lazima uwe na album nyingi. Kama ukiangalia mfano Snoop Dogg yule ana album karibia 12 pale. Kuna wasanii wengine pia wa Marekani wakubwa kubwa wana album nyingi. Sasa sijui Harmonize ndo mtazamo wake huko kihivyo, kwamba akiwa msanii mkubwa lazima awe na album kama 10 hivi, sababu mpaka sasa yeye Tanzania ndo msanii ambaye anaongoza kuwa na album nyingi. Ako na album 5 na sasa hivi anakwenda kuweka album ya 6 ambayo ameweza kuipatia jina, jina linajulikana kama vile 31 the Album. Yani sijui 31 the Album aliweza kumaanisha nini hapa, lakini ndio hivyo tayari album anakwenda kuiachia. Kuna baadhi ya nyimbo zake, ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye hii album ameweza kuachia vionjo tu, bado hajatuambia majina kamili ya nyimbo, lakini ameweza kuachia vionjo tu. Mwenyewe anasema hii ndio itakuwa ni album ya kimataifa kabisa, sababu ameshirikisha watu wa kimataifa pale ndani. Kuna Yemi Alade ameweza kumshirikisha pale na wimbo wao, ameweza kuachia kionjo cha huo wimbo, lakini watu wanasema kwamba Yemi Alade kawaida sana, si wameweza kufanya ngoma nyingi tokea kitambo. Kwa hiyo inapokuja swala la Yemi Alade kufanya kazi na Harmonize bwana, hakuna maajabu yote pale na watu hawawezi kushtuka kwa sababu wanajua ni mtu ambaye tayari wameshafanya naye kazi, kwa hiyo itakuwa ni mazoea tu. Bwana, kolabo hii haijashtua mtu yoyote, na pia kuna ngoma fulani ambayo ameidondosha pale, ameweza kukuwekea video yake hapa, ikiwa ni msanii Harmonize anacheza na Abigail Chams. Bwana, wasanii hawa wakishikana pamoja wanajiita Grammy Gang, yani wao wanaamini kuwa siku moja watakuja kupata Grammy, lakini tayari Abigail Chams aliweza kuchaguliwa kwenye Grammy, lakini hakufanikishwa kuchukua ama hakufanikishwa kushinda ile tuzo. Sasa huyu Abigail Chams akiwa na Harmonize, basi muziki wao unaenda vizuri, sababu kuna siku aliweza kuimba ile nyimbo inajulikana kama vile Me Too ya Me Too, Me Too, na ni nyimbo ambayo imefanya vizuri ndani ya mwezi mmoja iko na viewers milioni 18 mtazamaji. Na ile kuna ile nyimbo nyingine wakaweza kuimba nimegundua furaha yangu ni wewe, yani furaha yangu ni wewe. Abigail Chams alikuwa kwa video tu, lakini kwa nyimbo hakuimba, lakini pia ilifanya vizuri. Kwa hiyo ilikuwa na viewers milioni 19 ikiwa ni mwezi mmoja. Sasa kule kwa upande wa Harmonize, kwenye YouTube Harmonize nyimbo aliyoiweka ni Furaha Yangu, na mpaka sasa iko na viewers, yani watazamaji milioni 19 ndani ya mwezi mmoja. Na kwa Abigail Chams yani ndani ya miezi mitatu, na huku kwa Abigail Chams iko Furaha Yangu, hii nyimbo ambayo inajulikana kama vile Me Too, na viewers milioni 18 ndani ya miezi miwili. Sasa ukiangalia chemistry yao inazidi kufanana kabisa ukiangalia. Kwa hivyo ina maana wakishikana basi magoma yanakuwa ni makali. Na mpaka sasa kwenye hii album mpya ya msanii Harmonize, basi Abigail Chams lazima awepo, hajakosekana. Ndio maana kionjo cha wimbo wao nimeweza kukuwekea hapo, kaona kuna kaklipu fulani unakaona hivi, ikiwa msanii Harmonize anacheza pamoja na msanii Abigail Chams, na wimbo huo unajulikana kama vile Lala Kifuani Lala, nisinzie, kifuani lala, na usinzie tintiririnti. Hilo goma ni kali mtazamaji, iwapo litatoka basi itazidi kutikisa na watazidi kuchukua Grammy hawa Grammy Couples, na kulikuwa na tetesi ya kwamba msanii Abigail Chams ilikuwa anatoka na Harmonize kimapenzi, lakini kumbe yote ilikuwa ni kiki tu ya kutoa wimbo wao na ambao ulitoka na ukafanya vizuri. Baada ya Abigail kuulizwa akasema kwa yeye hata hajawahi fanya chochote na msanii Harmonize, bali ilikuwa ni kiki kiki. So unajua Harmonize kawaida anapenda mademu fulani wenye mizigo mizigo mizito mizito, kama vile Kajala wake ambaye anazidi kumtesa na mapenzi kila kukicha. Anamwambia arudi, amemnunulia kila kitu, lakini bado hataki kurejea. Lakini Harmonize bado anaamini ipo siku atarudi, sababu hawezi kurudi, sababu akikumbuka ile issue ya zima taa, basi anazidi kuishiwa power kabisa kabisa. Bwana, sasa hivi tujitulize, tungoje album nyingine ya sita, inajulikana kama vile 31 the album. Bwana, huyu msanii Harmonize hachokagi kabisa na haya maalbum. Bwana, sijui gani hapa ndo nakubali Harmonize akitoa album ni kali ama akitoa nyimbo moja moja ndo zinazidi kukukosha zaidi. Bwana, unajua kila mtu ana maoni yake, ana everyone has his or her own opinion. So, kwa hiyo chochote unachowaza pale unazidi kunikomentia pale, na nimekuacha na swali uweze kunijibu pale. Bwana, Harmonize akitoa nyimbo moja ndio kali, yani nyimbo moja nikimaanisha single song ndio zinakuwa kali, ama Harmonize akitoa album ndio bora zaidi kiupande wako? Unaweza kuniandikia pale kwenye comment section. Alafu pia kama kawaida usahau kusubscribe, una like pia una share kwa marafiki zako na ndugu jamaa zako, ili nao waweze kuzipata taarifa kama hizi. Unapoangalia basi kuna kidude pale chini kinakwambia share, so kikigusa tu una share kwa mtu yoyote yule ambaye ulikuwa unataka kumtumia video hizi.